Vyombo anaacha vichafu.
Za saizi mume wangu. Mbona unaniangalia hivyo? Nimependeza eh? Leo nimeamua kupendeza kwa ajili yako.
Hivyo mwanamke, unahitaji niongee na wewe kwa lugha aina gani? Kila lugha, kila kipigo nimekupiga, lakini bado ni mwanamke ambaye hausikii na uelewi. Kwa nini unakuwa hivyo wewe? Naongea na wewe, kwa nini unakuwa hivyo?
Hapana mume wangu. Mimi leo nimependeza kwa ajili yako. Nimeamua tu unione wa tofauti.
Hii. Oneni huyu. Eti unataka nikuone wa tofauti? Kweli? Umekuwa wa tofauti. Nakuona wa tofauti mama. Wa tofauti kweli kweli, kweli kweli. Yaani umetoka, umevaa mavazi yako haya kwenda huko. Ili kwa nini? Ulienda kujiuza, si ndio? Wewe mwanamke, wewe ni prostitute. Wewe ni malaya. Yaani unavaa mavazi hayo, unaenda huko ili wanaume wakutamani, si ndio? Mke wa mtu unavaa mavazi kama hayo kweli? Hivyo mwanamke, unataka nikupige kipigo cha aina gani wewe? Maana kila aina ya kipigo mimi nimekupiga. Lakini umekuwa hausikii. Umekuwa hauelewi kila ninachokuambia. Leo unanivalia mavazi hayo? Eh? Alafu unasema umependeza kwa ajili yangu. Ingekuwa nikupendeza kwa ajili yangu, ungependezea chumbani. Sio kwa barabarani kila mwanaume akuone. Mwanamke. Sawa. Umeamua kupendeza kwa ajili yangu. Ni kweli. Umependeza. Umependeza kwa kweli, umependeza. Lakini ulipaswa upendeze ukiwa ndani. Sio upendeze huko mtaani kila mwanaume akuone wewe. Hivi mwanamke, nikufanye nini wewe?
Naomba unisamehe mume wangu. Na kuahidi sitarudia tena. Lakini pia nitajistiri kama unavyopenda.
Sikiliza Maina. Mimi nimekuweka wewe moyoni. Lakini wewe unaamua kutoka moyoni na kunipanda kichwani. Kupendeza sio shida. Shida ni wewe kupendeza na kutoka kutembea huko barabarani. Kila mtu akuone wewe. Hivyo umekuwa mwanamke unayejiuza.
Hapana mume wangu. Mimi sikuwa na nia mbaya kuvaa vile. Lakini pia nakuahidi haitajirudia tena.
Hii, oneni huyu anasema tena haitajirudia tena. Sikiliza, ikijirudia tena na kukata hiyo shingo yako. Sawa? Lakini siwezi nikakuacha hivi hivi. Lazima nikupe adhabu. Adhabu yako ni kwamba utakaa humu ndani siku 3 bila kutoka hapo nje.
Nilijua viatu vyangu ni vya pesa.
Sasa basi, ukitoa po yako hapo nje hapo, tutagombana. Utanijua mimi ni nani.
Sawa mume wangu.
Tiwa, maumivu nimepewa. Oh, oh, oh. More than pain, more than pain, my heart. Nimesalitiwa, maumivu nimepewa. Oh, oh, oh. More than pain, more than pain, my heart. Painkiller, painkiller,
Toka nje basi, Mungu akuone shoga yangu. Mimi ndo nishafika hapa, nimekuja tujizungumze lile jambo.
Nuru, wewe nenda tu rafiki yangu. Mimi siwezi kutoka.
Hey jamani, ndio uongelee ndani. Na kwa nini huwezi kutoka? Hebu njoo bwana tuongee kidogo nikuelekeze.
Nuru, jaribu kuwa mwelewa. Mungu akikukuta hapo itakuwa kesi nyingine.
Huyu rafiki tutafika kweli? Aya, mimi naenda.
Zungu.
Naam.
Bongo haya, shida nini sasa?
Wewe acha tu kaka. Na matatizo mengi ya kifamilia yananichanganya hapa. Hata sijui ni wapi naanzia rafiki yangu.
Pole sana. Mke wangu alikuja kazini kwenu pale kutengeneza kabati. Mpaka sasa hivi hamna matokeo yoyote kuhusiana na kabati. Sasa fahamu mchakato uliisha. Na nadhani ile siku angekukuta kwako mngekuwa mnaongea mengine. Ila kwa kuwa mimi ni mwanamwenzio, tunaongea kistaarabu kama wanaume.
Naelewa kaka. Ndio maana nimekwambia mwanzoni kichwa kina mambo mengi sana ya kifamilia yananiumiza kichwa. Swala lako nalifanyia kazi. Hapa ninapokuambia mke wangu ametoroka na sijui ni wapi ameelekea. Nimetoka sasa hivi kuzunguka kumtafuta.
Unataka kusema mkeo katoka nyumbani?
Yes.
Pole sana ndugu yangu. Mimi unavyoniona hapa nilikuwa naelekea mishemishe. Basi fanya chapu ile kabati liishe mapema.
Haina shida kaka, nitajitahidi ndugu yangu. Hapo hapo.
Mwenzangu, huu mchezo hata sisi tuna uchezaji wawili. Maana Maina haeleweki kabisa. Nimepita pale kwake kagoma kufungua mlango. Hata sijui ana shida gani.
Hujui ana shida gani? Hivi kumbe umjui mume wake wewe? Yule baba ni mkorofi, sijapata kuona. Tena angekuta pale sijui ingekuwaje.
Maina anaishije haya maisha? Hivi hajawahi kumpiga kweli? Maana ukimkuta Maina muda wote ni mnyonge tu.
Hilo sio la kuuliza udugu wangu. Anapigwa vizuri tu. Kwa kifupi, anapitia changamoto kubwa.
Pole yake. Haya, si tuendeleege.
Hivi udugu, Maina ndo kashazingua. Yule mtu alileta kweli jina la mtu wa tano?
Shoga yangu hajaleta hiyo hela. Wewe hapo cha kufanya tu andika hao ambao waloleta unisaidie kijumbe. Maana daftari naliona mpaka la uchungu shoga yangu. Huyo ambaye hajaleta tutamtilia maguko huko.
He, udugu wake naye mbabaifu. Sema cha kufanya. Usimpe hela mpaka alipe majina ya watu wawili wanaodaiwa.
Ndio hivyo, nisaidie kusaini hapo mimi nishachoka.
Nimekosa subira moyoni mwangu, nimekosa, nimekosa yavuta heri, subira kwangu haipo, nimekosa subira, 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 nimekosa, nimekosa. Nilijua viatu vyangu ni vya pea, kumbe na wenzangu tunashare. Inauma, inauma.
Mungu wangu, ni mtihani gani huu umenipa? Nitaishije bila mke wangu mimi? Alikuwa mkorofi sawa, lakini sikuwahi kumchoka hata kidogo, kwani nilimpenda vile alivyo, lakini pia nilimzoea. Zulfa, kwa nini umeamua kuondoka mke wangu? Basi ungesubiri basi angalau nirudi.
Sitaki kuwa na subira, moyo shauti ya hasira. Oh, oh.
Subira, subira, subira.
Subira, subira, subira.
Unanchosha na hiyo tabia yako baba we, unanchosha na huo mwenendo wako.
Yaani huyu macho yake anaangalia huko. Nini? Ndio hiyo hakitakiwi, ile ni seti. Ni sambusa ile ameleta zawadi.
Mbona mbali tunaona taa iko pale.
Penzi limekuwa
Si ndio anasema
Kaza kaza nini?
sumu, ndoa imekuwa chungu.
Kacheza unakocheza. Kichwa kama tikiti.
Oh, lo, lo, lo. Ah, nimekosa subira moyoni mwangu, nimekosa, nimekosa.
Eti Chimogo kichwa kama tikiti.
Yavuta heri, subira kwangu haipo. Nimekosa subira, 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 nimekosa, nimekosa.
Mweneni huyu hajanijua.